بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat. Tulitaja katika kikao kilichopita athar ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, kama alivyotaja al-Imam al-Mujaddid chini ya mlango huu. Qal wa fi sahih al-Bukhari قال علي: حدثوا الناس بما يعرفون أتريدون أن يكذب الله ورسوله. Hii athar tulieleza katika kikao kilichopita, lakini suali ambalo ilikuwa tulijibu leo, limadha أورد الإمام المجدد رحمه الله هذا الأثر في باب من جحد شيئا من الأسماء والصفات؟ الحمد لله يهديكم الله. Kwa nini الإمام المجدد رحمة الله عليه ameitaja hii athar katika mlango huu ambao aslan wazungumzia al-asma wa sifat? Ma alaqatu hadha al-athar bil asma' was sifat? Kuna alaka gani baina ya maneno haya Ali bin Abi Talib na majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala? Na ulama waliosherehesha kitabu hiki wakaeleza baadhi ya sababu ambazo huenda ikawa ndiyo sababu zilizopelekea kwa Imam al-Mujaddid kuitaja hii athara. Fawaid wakazitaja zinazofungamana na jambo hilo. Alfaidatu alula, faida ya kwanza kueleza sababu ya Imam al-Mujaddid kutaja hii athar hapa, anna man yuhaddithu an-nasa fi bab al-asma'i was-sifat ينبغي أن يختار من الألفاظ والأساليب ما يقرب الحق إلى أذهانهم. Yeyote mwenye kuhadithia watu katika mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala atakikana awe makini katika kuchagua zile alfadh na njia ambayo itakaribisha haki katika akili za wale wanaomsikiliza, aende na wao pole pole, wala asiwavamie na masail ikawa ni sababu ya fitna, hata la yakuna lahum fitna. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wasema, ma anta muhaddithun qauman hadithan la tablughu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna.
والأثر هذا رواه مسلم في صحيحه. ما أنت محدث قوما حديثا لا تبلغه عقولهم، أي أنك لم تقربه إلى عقولهم حتى يبلغ عقولهم. Ikiwa hauta wahadithia watu kwa maneno ambayo yatakaribisha yale maneno kueleweka katika akili zao, illa kana liba'dhihim fitna, isipokuwa itakuwa ni fitna kwa baadhi yao. Bimaana chagua njia ambayo utafikisha yale maneno mpaka wanaokusikiliza wakakuelewa kile unachokizungumza. Na kuna athari ya Urwa radhiyallahu anhu au rahimahullahu ta'ala, asema ma haddathta au kadhalika ma haddathtu ahadan bi shay'in min al-ilm qat lam tablughu aqluhu illa kana dhalalan alayhi. Hautamhadithia mtu yoyote yule kitu ambacho akili yake haijafikia kufahamu, isipokuwa badala ya uongofu kwake yeye itakuwa ni upotofu. Na makusudio hapa laysa an takuffa an tahdith an-nas bil haqqi wal aqidati wad-din, la, ولكن المقصود أن تقرب الحق إلى عقول الناس بحيث تبلغه عقولهم. Zungumza aqida, zungumza tauhid, zungumza dini ya Allah, lakini kiwango ambacho kitaweza kuifikisha ile haki katika akili za watu kwa namna ambayo hautasababisha wao kuikataa ile haki. Na hii si katika mlango al-asma wa sifat peke yake, bali katika kila jambo. Kuna mambo ukiyazungumza ya dini, kwa kuwa mtu elimu yake ni chache hawezi kukufahamu unachokizungumza, bali huenda ikawa ni sababu ya wewe kumpoteza yule mtu, waliyadhu billah. Kwa hivyo ujue namna gani utayapeleka yale masaili yawe yataeleweka na yule anayesikiliza, na hili ni jambo ambalo laeleweka. Hii ni faida ya kwanza wanaotaja ulama katika sababu ambayo imepelekea Imam Mujaddid kuitaja hii athar katika mlango huu. Alfaidatu thaniya anna man yuhaddithu an-nas fi bab al-asma'i was-sifat ينبغي أن يكف عن تحديث العامة ببعض الدقائق التي لا تهمهم في صحيح المعتقد. Yoyote mwenye kuhadithia watu na kuwazungumzia katika mlango wa asma wa sifat atakikana na yampasa ajizuie kutokamana na kuzungumza na amma, yani awam an-nas, baadhi ya mambo ambayo ni daqaiq, mambo ambayo ni ya ndani kidogo, yahitaji ufahamu mkubwa kufahamu, mambo ambayo lau kama hawatajua si muhimu kwao katika sahih al-mu'taqad. Yani wao wataamini bila shida yoyote ile nasi inapokuja ya aqida, ya tauhid, asma sifat, waamini inapokuja. Lakini ukiingia katika daqaiq ambazo tulab al-ilm peke yao pengine ndio watafahamu, basi hapa yaweza kusababisha uzito kwa wao kufahamu na kutoelewa, hata la yakuna dhalika lahum fitna, isije ikapelekea hili jambo ikawa ni fitna kwa wao. Kwa hivyo ikiwa itikadi itakuwa ni sahihi Watu wameamini tauhid al-asma wa sifat kwa uzuri kabisa. Awam haimpasi mtu kuwahadithia katika al-asma wa sifat mambo ambayo ni daqaiq, ni mazito kwa wao kufahamu, kwa sababu kutaja mambo hayo huenda ikawa ni sababu ya kuwaregesha wao katika itikadi mbovu walizokuwa nazo. Alfaidatu thalitha, faida ya tatu au sababu ya tatu ya Imam al-Mujaddid kutaja hii athar katika mlango huu, الرد على الذين يزعمون أن الكلام في الأسماء والصفات فتنة. Kuwarudi wale wanaosema kuwa kuzungumzia majina ya Allah na sifa za Allah ni fitna. Wapo katika watu ambao husema msiwahadithie watu na kuwaeleza kuhusu majina na sifa za Allah, kwani hili jambo ni fitna. Kisha waweza kuitaja hii athar. Wa fi hadha al-athar raddun alayhim, katika hii athar kuna kuwarudi wao, kwa sababu kile kilichokatazwa katika hii athar ni kule kuwahadithia watu mambo ambayo yatawapelekea wao kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Amma tahdithu an-nas bil asma'i was sifat fayaziduhum ma'rifa billahi subhanahu wa ta'ala wayaziduhum imanan billah. Ama kuwahadithia watu kuhusu majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala huwazidishia maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na huwazidishia imani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, mja akijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asikia anayoyazungumza, yasma'u kalamahu, wa Allah asikia, hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka itamfanya achunge ulimi wake, kwa kuwa ajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asikia yale anayoyasema. Kwa hivyo ataingiwa na hofu, na akijua kuwa Allah amuona ataingiwa na hofu, amuone haya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan tahdith an-nas bil asma'i was sifat yaziduhum imanan wa tuqan wa tadayyunan. Kuwazungumzia watu majina na sifa za Allah huwazidishia imani na uchamungu na huwazidishia kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili jambo haliingii katika hii athara. Na ukitizama utakuta as-sahaba alladhina qalu hadithu an-nas bima ya'rifun kanu yuhadithuna an-nas bil asma was sifat. Hawa masahaba waliosema maneno haya wao walikuwa wakizungumza majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwasomea aya za Qur'an, wakiwasomea hadithi za Mtume sallam ambazo zazungumzia majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiona pia katika fiqh ya Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi alipoitaja hii athar, moja kwa moja ukifuata athari inayofuata utaona kuna athari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma أنه رأى رجلا انتفض لما سمع حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصفات استنكارا لذلك فقال ما فرق هؤلاء يجدون رقة عند محكمه ويهلكون عند متشابهه. Akaitaja athari Ibn Abbas radhiallahu anhu kuonyesha kuwa hao waliosema hayo pia walikuwa wakizungumzia majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na wakielimisha watu katika jambo hilo, kama tutakavyoieleza hiyo athar biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Alfaidatu rabi'a, na sababu ya nne iliyompelekea al-Imam al-Mujaddid Rahimahullahu ta'ala kutaja hii athar, hadithu an-nas bima ya'rifun aturiduna an yukadhaba Allah wa rasuluhu, bayanu anna nusus as-sifat ala dhahiriha ala ma yaliqu bijalali Allah subhanahu wa ta'ala, ni kubainisha kuwa nusus, yani ayat na ahadith za sifat, ni kwa dhahiri yake inaulingana na Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, kwa sababu ingelikuwa si katika dhahiri yake lakanat fitna, wa hiya laysat fitna bal tasdiqun lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Lau kama ingelikuwa dhahiri yake ni kinyume na inavyofahamika, basi ingelikuwa kweli ni fitna. Manake wako watu ambao wangefahamu kwa dhahiri yake ikawa ni fitna kwao, lakini hiyo dhahiri ndio inayokusudiwa. Kwa si fitna kwa mtu kuitakidi ile dhahiri ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama ingelikuwa si kwa dhahiri yake ndio ingelikuwa fitna. Sasa watu wangeanza kushindana, kweli hapa Allah alipojipa sifa hii alikuwa kusudia nini? Sasa kila mmoja aanza kupika yake, alikuwa kusudia hivi, alikuwa kusudia vile. Hakuna yeyote mwenye hoja katika Qur'an wala Sunna, lakini ni kwa dhahiri yake, lakinaha ala dhahiriha, faman amana biha ala dhahiriha faqad saddaqa Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayeziamini kwa dhahiri yake, huyo amemsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waman kadhaba biha au jahadaha faqad kadhaba Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Na yote atakayezikadhibisha au akazikanusha hizi aya na ahadith za asma sifat, huyo atakuwa amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana akahitaji athar katika babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat. Bimaana yatakikana watu waamini kwa dhahiri yake, sababu watu wafahamu ile dhahiri yake. Hadithu an-nas bima ya'rifun, na mtu ile dhahiri yake wafahamu. Sasa ukianza kuingia ukasema wajua hapa Allah amejisifu na sifa hii, hakusudii hivyo kwa sababu Aristotle asema. Kaanza kuleta watu wa falsafa, Aristotle mwenyewe kafiri. Qala al-Akhtal, kama alivyotaja Sheikh al-Islam katika zile abiyat, Akhtal Nasrani, kafiri, Mnasara. Mtu atoa ushahidi kwa maneno ya Allah na mtume wake kwa beti aliyoizungumza mtu kafiri, akawa ingiza huko. Sasa hii ndiyo fitna. Lakini mtu kusadikisha vile alivyokuja katika dhahiri, hakuna fitna yote. Ndivyo watu wanavyofahamu. Kallimu hadithu an-nas bima ya'rifun. Hili jambo hakuna anayeweza kulikanusha. Kuwa mtu akiona dhahir ndio ile ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, khalas ashaelewa ile dhahir. Aamintum man fi as-samaa, ashafahamu kuwa hapa kusudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala aliye wapi? Juu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Hoja kusema kuwa la, wajua hapa hamuelewi nyinyi, hii bado pia Allah yuko kila mahali, kwa sababu hapa imaanisha hivyo. Jua kuna mtu wa falsafa mmoja alisema. Sasa hapa waanza kukoroga watu, wewe ndio waanza kukoroga watu. Lakini jambo ambalo kwa mfano kuzungumzia sifa ya ulu kuwa Allah yuko juu ni jambo ambalo watu walijua katika nafsi zao, hakuna mtu ambaye alikanusha. Katika moyo wake kila mtu ili jambo ajua, hakuna ambaye ajui. Na hili jambo Allah amewaambia nalo wanadamu wote. Ndio ukaona mtoto mdogo akikua tu kidogo akiwa yafahamu maneno, ukimuuliza Allah yuko wapi, atanyosha kidole juu na wala hatakuelewa falsafa zako. Sasa wale wanaozungumza al-asma sifat ala dhahiriha waingia katika hadithu an-nasa bima ya'rifun.
Sio jambo walijua hata watoto wadogo. Akikulia yule mtoto yajua. Sasa wewe unayekuja kuharibu fitra za watu, wewe ndio wataka kuingia aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu. Kwa sababu yule anayesoma aya aamintum man fi samaa arrahmanu ala al'arshi istawa, ukimhadithia kwa asiyojua, mwisho atakadhibisha hizi aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hapa ameitaja hii athar kubainisha kwa nusus za sifat ziko katika dhahiri yake inaolingana na Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, wala hafanani na yoyote katika viumbe wake. Hizi ni baadhi ya fawaid ambazo wametaja ulama zilizompelekea al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi kuitaja hii athar katika mlango huu. Tusimamia hapo insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.